Mawazo yake ni mema kwetu.
His thoughts are good for us.
Anatuona hatujafika bado.
He sees that we haven't attained.
Anayotuwazia maishani mwetu bado anatamani atimize.
Whatever he thinks of us in our lives, he's yet to fulfill it.
Ayatimize kwako, ayatimize kwangu.
To fulfill it in you and I, and to fulfill it to the other person.
Atimize kwa yule, ayatimize kwa yule. Furaha ya Mungu ni atukuzwe.
The joy of God is for him to be glorified.
Mataifa waseme Mungu wao na Mungu wao kweli ni Mungu wa kuokoa.
For the nations to say their God and their God, truly he's a saving God.
Ndio furaha ya Mungu.
That's the joy of God.
Waseme Mungu wa wale na Mungu wao kweli ni Mungu wa kuokoa na kweli ni Mungu wa kuokoa.
You say the God of those people and their God, truly he's a saving God, and he's truly a saving God.
Ndio njaa ya Mungu kwetu.
That's the hunger of God.
Kinachofanya ashindwe kutimiza ni kitu kinaitwa imani.
What makes him not to make it come to pass? It's called faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani.
Faith.
Mungu anafanya kazi na waaminio
God works with those who believe.
na anawaita waaminio wenye haki.
And he calls those who are justified and they have the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamwaminio yeye anawaita ndio wenye haki wake.
Those who believe in him, he calls him their just.
Anasema hivyo hapo kwa Biblia.
He says in the Bible.
Sasa kinachofanya Mungu ashindwe kutimiza
So what makes God not to fulfill it?
anayoyawaza kwangu kwako ni maana umekosa kumwamini.
Whatever he thinks for you and I, it's because you've not trusted in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekosa kumwamini
You've lacked in believing in him.
ndio anashindwa kutimiza.
That's when he cannot be able to fulfill.
Umefika mahali umesita kumwamini yeye.
It got to a time you hesitated in believing in him
Maana anasema ishara zinafuatana na wale waamini,
because he says signs follow those who believe,
si wale wasitao kuamini.
not those who hesitate.
Umeamini leo, kesho wasita.
You believe today and you hesitate tomorrow.
Unaanza kusema na kweli, kisha ni kweli kweli.
Then you say, truly,
Haleluya.
hallelujah.
Mbona tangu nivumilie dada, nivumilie ndugu, nivumilie jirani,
Since I persevered my husband, wife, and the neighbor,
na mbona hageuki, anaendelea kunishutumu, anaendelea kunifanyia yasiyofaa.
how comes he doesn't change? He continues condemning me and does what's not right.
Mbona wasita kuachilia?
Why are you hesitating in letting go?
Mbona wasita kuvumilia?
Why are you hesitating in persevering?
Mbona wasita kupenda?
Why are you hesitating in loving?
Haleluya.
Hallelujah.
Unapofika kusita sasa, na mbona mimi nimemvumilia, mbona hageuki?
When you hesitate, and why? I have really persevered. How comes it's not changing?
Mbona wasita tena?
Then why are you hesitating?
Mbona waacha la Mungu?
Why are you letting go of the word of God?
Wasita kuamini la Mungu linasema achilieni nanyi mtaachiliwa.
You hesitate the word of God that says pardon and shall be pardoned.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu ukifika hapo anashangaa.
So it gets to a point God is surprised.
Hata alikuwa ni kesho amgeuze.
It was for him to change him tomorrow.
Anapokuona umesita kuamini lake,
When he sees you hesitating and believing in his word, then you say, no, that's not it.
warudi kusema hapana. Hapana, nimemvumilia mno huyu.
I have really persevered for long.
Imetosha.
Now it's enough.
Oh, sasa watakulipiza mabaya.
So do you want to pay vengeance?
Kunaitwa kusita.
It's called hesitation.
Umeacha kuamini.
You've forsaken to believe.
Takaribu Mungu akutetee, maana anakuhesabu mwenye haki wake.
And God was vindicating you because he's justifying you.
Karibu Mungu kufanya ishara ya wokovu, atie amani, aponye jirani huyo.
And he was almost doing a sign of salvation to bring peace and heal the neighbor.
Kile kitu kimemuingia roho mbaya ya kukuudhi, maana ni roho mbaya.
Whatever has got into their hearts and making you, because it's an evil spirit, but the neighbor is good.
Jirani ni mzuri. Jirani aweza kuwa ni mkeo, ni mumeo, ni mfanyakazi mwenzako.
Your neighbor can be your husband or your wife or your fellow employee.
Umekaa kwa la Mungu, umeamini la Mungu, anakufanya yasiyofaa, lakini unavumilia, unangoja.
You've abided in the word of God and believed in it. And they do what's not worthy, but you still wait.
Hivyo huo umeamini la Mungu.
Then you believe the word of God.
Unafika mahali kusita, unashangaza Mungu sasa.
Then when you hesitate, you surprise God.
Mungu anashangaza sasa, unaenda wapi tena?
So God is surprised. Where are you going to?
Haleluya.
Hallelujah.